Niliwaaminisha kwenye utata. Lakini pia nitawaaminisha kwenye kucheza sini nyingine. Unajua, kwani unajua kumuona jambazi analia kwa mpenzi wake? Susha na wakirudi nyumbani.
Shamuona kishoka mzee.
Hata ukiangalia kwenye mimi baadhi ya movie ambazo nimezifanya nalia.
Kuna movie pia alikuwa analia kwenye mapenzi.
Yani nalilia kabisa mahusiano. Ni mapenzi sura unacheza kweli.
Oh, eti mwamba anatoa chozi kabisa.
Umeona? Kwa hiyo sanaa hii bwana, ukifanya kitu kimoja, kuna watu watapenda hiyo character kumuona Nagwa, Nagwa analia mapenzi, watashtuka. Kuna watu watapenda hiyo character. Lakini pia kuna watu wataona dasa Nagwa anatuangusha, bwana Nagwa analiaje? Kwa hiyo pale inakuwa same same same.
Analiaje?
Kuna watu wanampenda Nagwa akiwa analia, kuna watu wanampenda Nagwa. Lakini wengi 90% ambao wapo walionizunguka wanapenda kumuona Nagwa kweli, huyu kweli ngoma.
Mtata. Noma sana. Nagwa, wewe kwa upande wako, unazingatia vitu gani sana ku make sure kwamba kipaji chako sasa vyote vitatu, kudance, kuimba na kuna nini, vyote vinakuwa vimekaa vizuri, vimekaa kwenye line, kwa sababu vyote tunaviona sasa hivi vipo kwenye peak.
Yeah. Yeah.
Unafanya vitu gani au unazingatia vitu gani ambavyo vinakuweka kwenye hiyo line kwamba oh, usishuke hapo?
Cha kwanza kama alivyosema ndugu yangu hapa, mazoezi ndio kitu kizuri, kwa sababu mazoezi pia yanamfanya kumbukumbu inakuwepo. Na unajua kama huwezi kufanya mazoezi huwezi kukumbuka. Na ndio maana hata tulipokuwa tunasoma shuleni mwalimu alikuwa anasisitiza mkirudi nyumbani mfanye homework.
Homework.
Unajua zile ni kumbukumbu. Lakini pia unaporudi nyumbani sio somo la jana, kwa sababu mimi najua nilikuwa mjinga wa kitu kama hicho.
Ulikuwa mjinga?
Sana.
Yaani ulikuwa
Yaani mimi nikifundishwa leo nimemaliza, mwalimu tutakutana kesho. Unajua hiyo.
ulifika form 4?
Lakini kibishi.
Ulipiga division ngapi ulipiga?
Na D moja tu. Tonge tu bwana.
Oh, hiyo si zero hiyo au nini?
Wewe zero vipi D? Waulize wanangu wote wanajua.
Oya, director, ukiwa na D moja form 4, hiyo ni 4 au ni 0?
Sasa unamuuliza nani hapo? Director unamuuliza?
Namuuliza director.
Director mwenyewe kaniambia ana D mbili.
Hiyo inaweza kaa 4 hiyo.
Hiyo amna bwana, sio 4 bwana, hiyo 0.
Hiyo 4 blaza.
Ile 4 ya mwisho hiyo.
Oya wewe.
Wewe sasa unataka kuweka nini kwani modo?
Wanangu. Oya wewe, eh?
Mbona modo kama una force yani hilo jambo liwe la zero.
Hiyo ni ile 4 ya mwisho mwisho ile.
Yaani anataka kuweka sifuri kabisa.
Wananchi, pale kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii pale, kuna post la Nagwa pale liko pale. Nenda pale kadondosha kwenye comment, sema hiyo ni 4, D moja ni 0 au ni 4?
D moja. Mimi nimepata D moja.
Ya somo gani ilikuwa?
Masi.
Ah, usiniambie.
Haki ya Mungu. Oya, katika masomo ambayo mimi nilikuwa nabaluza ni mathematics basi. Kiswahili hichi kinanisumbua.
Kweli?
Haki ya Mungu baba.
Hata Kiswahili si ndio lugha yetu ya taifa.
Lakini kilikuwa kinanisumbua kwa sababu unajua Kiswahili kina maneno magumu, alafu mimi nishazoea sana kuishi na kuku wa kienyeji.
Na misamiati mingi.
Misamiati, si unajua zile. Sasa na hau sasa unaona sasa tunarudi kwenye tense.
Nahau, vitenzi.
Si unajua zile.
Sema noma sana.
Kwa nilipataga D moja, lakini namshukuru Mungu babangu hadi leo ananiambia nenda kaichukue D yako shuleni, niliacha.
Hivi hujachukua cheti chako mpaka leo?
Nilikiacha.
Aibu ile kwamba nimechukua
Aibu wapi?
Waona kutana na madogo, Nagwa huyu mwanangu amekuja kuchukua.
Hamna, mbona wenyewe madogo na appreciate. Unajua sisi tu ambao tumekulia maisha haya ya Uswahilini, kuna vitu vingi sana tunavijua. Vingi sana. Kwa hiyo katika swala la shuleni nilikuwa ni mjinga, lakini kuna vitu vingi nilikuwa navipenda shuleni.
Yeah.
Kwanza mimi nilikuwa, unaona mpaka nimefika form 4 ningekuwa ni mtu mwingine nisingefika na nisingetoboa hadi hapo. Sio umenisoma? Yaani nilikuwa na ujinga alafu na ujanja ndani yake. Yaani ni mjinga mjanja. Kwa hiyo ukija kichwa kichwa na kubaruza alafu napotea.
Mjinga mjanja. Usha kupigana shuleni?
Sana. Mimi nakumbuka wakati niko darasa, nakumbuka niko darasa la 3 nishampasua rafiki yangu kisa demu.
Demu wako alimchukua demu wako?
Yeah, so demu wangu, yani kwamba alikuwa ananiambia na demu mzuri nikampasua na jua kwamba wewe unaniletea masuala gani?
Ile alikuwa anakulingishia yani.
Sasa analingishia afu mtoto mwenyewe nimeangalia ni kisu. Tuligombana siku hiyo.
Oya, mi bwana, katika mtu ambaye natamani kukuona naye ukiwa naye kwenye character moja, kwenye movie moja of course, ni Baga.
Yeah. Yeah.
Of course hapa katikati kumekuwa na hizi kutupia na maneno sintofahamu hivi na hivi na hivi. Kwanza kabisa, I want to hear from you. Is it a business au ni kitu real?
Nikimzungumzia Baga naenda kumzungumzia mtu ambaye yeye ndo anapenda sana ubishano unajua. Alafu yeye ni kwenye industry ni wa kwanza, ameanza kuonekana long time.
Of course, yeah.
Kwa hiyo mimi narudi pale pale, msanii kusimama kwenye character moja ni tatizo. Kwa sababu hapo uliniuliza maswali Nagwa tunakuona una dance. Lakini ukiangalia scenario ya maneno yake ni mtu ambaye ametia shombo. Unajua zile?
Okay.
Ni kijana mdogo Baga.
Haja kuinspire by anyhow kwa sababu yeye ndo alianza hizi usela na nini watu wanamjua.
Mtu ambaye alini inspire zaidi ni Kitale.
Okay?
Yeah. Back I know.
Sio Baga.
Kwanza sikuwahi kuangalia hata movie zake way back.
Really?
I swear to God, siwezi kuongopa. Sikuwahi kuangalia hata movie zake. Namjua tu Baga wa Baga, mwanangu Baga anaua. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye nitia akili yangu nilifocus kumwangalia bro.
Unahisi kuna namna yote tukisema sasa King of Street ya Masela, mwanangu wewe hapo unakuwa kama jaji.
Yeah.
Nagwa umeangalia movie zake na Baga pia umeangalia movie zake. Unamfahamu Baga Mtemi. Nani ambaye unaona dau jamaa yani akikaa kwenye character Sela kweli yani.
Unajua nani tunamuona sana mara nyingi sana. Sasa itabidi tumtaje tu yeye.
Au sio kwa sababu yuko hapa. Assume kama hapa hayupo Nagwa.
Yani unajua nimekutana naye pale siogopi.
Ah, no, usiogope. Subiri. Umeona kama muda unamtisha.
No, me.
Usiogope, endelea, endelea.
Tumepatana na bwana mkubwa pale, si ndio bwana? Nikamwambia.
Yeah.
Nikamwambia bwana, nakucheki sana.
Sio mtu mzuri.
Wewe akamwambia bwana ni mnoma.
Malizia kabisa, wewe sio mtu mzuri. Yeah.
Kwa hiyo ile tu imekupa jibu.
Okay.
Kabisa.
So okay, sasa sawa hujawahi kuangalia movie zake hata moja, lakini hauhisi labda mashabiki wanatamani siku moja mkae kwenye movie moja?
Mimi natamani sasa, kwa sababu makelele yamekuwa mengi, unajua dunia na makelele. Alafu yakiwa makelele mengi tunafanya hizi masikio yasisikie vizuri.
Noise
Yes. Kwa hiyo tunachokifanya, kama kuna mtu anaweza kusema kwamba namhitaji Nagwa na Baga hapa, hapo ndo utamjua nani.
Kwenye movie moja. Kinatokea kitu.
Kitokee kitu bwana, kama kuna mtu yoyote anaweza kuweka umpambano kati, aje aseme hapa mimi namtaka Nagwa na Baga tufanye kazi moja. Majaji nyinyi hapo, ndugu zangu ambao mnaniangalia sasa hivi, ngoma Nagwa hapa rahisi naongea.
Unajua hao wote ni mamasta. Hao wote ukiwapima uzito wao kama unatoshana hivi.
Yeah, lakini kuna yule ambaye unaona kabisa
Kuna yule ambaye unajua kila mtu ana style yake.
Mimi unajua kwa sababu tunashindwa kupata jibu kutokana kwamba hatujawahi kufanya kazi moja.
hamjawahi. Mi natamani sana hicho. Of course wadau wako hapo na watu wenye nguvu za kutengeneza hicho kitu kitokee wapo. Sisi tunataka movie moja kutoka kwa wao washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye karakta zao. Alafu nia na madhumuni ni kupeleka game mbele na kumake sure kwamba tunapata ladha nzuri ya filamu yetu za Tanzania.
Yeah.
Wala lengo letu sio kutengeneza ugomvi, wala lengo letu sio kutengeneza uadui na uhasama na nini. No, this is a business pia, kila mtu anatafuta ugali wa kuingiza.
Yeah, na mimi nataka ni siku hiyo ambayo linawekwa jambo hapo. Nataka mashabiki sasa wanapoenda kuiangalia Tanzania isimame kwenda kuangalia.
Uwanja Taifa pale.
Ewa, yani tunaenda kuliangalia jambo uwanja wa Taifa pale, tunaweka pale sinema yetu.
Pap, tunakaa tunaangalia jambo pale. Nani Sterling, nani adui? Oa.